Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu imeeleza kupokea ripoti ya vifo vingine vya watu 22 wakiwemo wanawake 14 na watoto wawili waliouawa kutokana na mashambulizi ya Israel maeneo ya mji wa kaskazini mwa Lebanon. Msemaji wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa Jeremy Laurence amesema kuwa shambulio hilo lilitokea katika jengo la ghorofa walipokuwa wamejihifadhi baadhi ya wananchi waliokimbia mapigano yanayoendelea kusini mwa Lebanon baada ya Israel kuingiza vikosi vyake nchini humo. Hadi sasa takribani watu 1400 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel nchini Lebanon tangu mwezi Septemba, ambapo mgogoro kati ya Israel na wapiganaji wa Hezbollah ulipochukua sura mpya. Kwa upande wa Israel nako kumeripotiwa matukio kadhaa ya vifo na majeruhi kufuatia mashambulizi ya Hezbollah, ikiwemo shambulizi la Hezbollah la ndege zisizo na rubani ambazo zilishambulia kambi ya kijeshi ya Israel katika mlima wa Golani na kuwaua wanajeshi 4 na wengine karibia 60 kujeruhiwa. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa shambulio la hivi karibuni la Israel lililopelekea vifo vya watu 22 linaonyesha kuwa kuna dalili ya ukiukwaji wa sheria za kimataifa kutokana na madhara makubwa yaliyowapata wananchi wengi wasio na hatia. Mapigano kati ya Hezbollah na Israel tangu yaanze Oktoba 2023 imepelekea zaidi ya raia 60,000 waishio kaskazini mwa Israel kuhamishwa maeneo ya kusini, huku kwa upande wa Lebanon zaidi ya raia 150,000 nao waliokimbia makazi yao mpakani na Israel. Katika kipindi chote tangu mwaka jana, Hezbollah imekuwa ikirusha makombora aina ya roketi ndani ya Israel kwa kile alichodai kushinikiza nchi hiyo kusimamisha mashambulizi yake ndani ya Gaza, Palestina. Israel nayo kwa muda imekuwa ikishambulia maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon tangu Oktoba mwaka jana, mashambulizi ambayo yamekuwa yakidaiwa yamelenga wapiganaji wa Hezbollah. Lakini tangu mwezi Septemba, Israel ilitangaza kuingiza majeshi yake ndani ya Lebanon, ambapo maeneo mengi ya kusini mwa Lebanon ambayo Israel imeyalenga kwa sehemu kubwa, pia kuna vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Kwa upande mwingine, kufuatia taarifa za vikosi vya Israel kushambulia baadhi ya vituo vya walinda amani hao wa Umoja wa Mataifa, nchi hiyo imepata shinikizo la kimataifa kufuatia walinda amani watano kujeruhiwa wiki iliyopita. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia mtandao wa X zamani Twitter ameeleza kuwa usalama wa watumishi na mali za Umoja wa Mataifa zinapaswa kuheshimiwa na mashambulizi yoyote dhidi ya wafanyakazi au mali za Umoja wa Mataifa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na uhalifu wa kivita. Ikumbukwe kwamba katibu mkuu huyu wa Umoja wa Mataifa Guterres, hivi karibuni serikali ya Israel ilitangaza kumpiga marufuku kukanyaga nchini kwao kwa kile alichodai kuwa amekuwa akibagua Israel na watu wa Israel. Hii ilikuja muda mchache baada ya shambulio la Iran nchini Israel la Oktoba 1, 2024, ambapo msemaji wa serikali ya Israel alimkosoa Guterres kushindwa kuilaani Iran kwa wakati. Mataifa mbalimbali duniani yamelaani kitendo cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kushambuliwa, ikiwemo Ireland, taifa ambao linachangia vikosi hivyo vya UN. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wametoa tamko la pamoja kulaani, huku akisema kuwa kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya walinda amani ni makosa ya kivita. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha taarifa za vikosi vya nchi yake kuwashambulia walinda amani hao, huku akisema kuwa jeshi lake liliwataka walinda amani hao tangu mwanzo waondoke kwenye maeneo ya mapigano katika mpaka wa Lebanon na Israel. Netanyahu amesema kuwa tangu Oktoba 8, 2023 vikosi vya Hezbollah vimekuwa vikishambulia Israel kutokea maeneo mbalimbali ya Lebanon, ikiwemo eneo la mpakani na Israel. Netanyahu amesema kuwa Hezbollah wanatumia vikosi hivyo vya walinda amani kama ngao ya kujifichia. Netanyahu amesema Israeli ina haki ya kujilinda na itaendelea kushambulia maeneo yote ya Lebanoni mahali walipo Hezbollah. Hivyo amevitaka vikosi hivyo vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka katika maeneo ya mapigano waliyoyalenga. Vikosi vya Umoja wa Mataifa vinavyofahamika kama United Nations Interim Force in Lebanon, UNIFIL, vimekuwepo tangu mwaka 1978 baada ya Israel kuivamia Lebanon kwa mara ya kwanza kwa madai ya kuwasaka wapiganaji wa Palestina. Hata hivyo, Mwaka 1982 Israel ilipoivamia tena Lebanon kwa mara ya pili, vikosi hivi vya Umoja wa Mataifa vilipewa jukumu la kuangalia zoezi la Israel kuondoa vikosi vyake pamoja na kusaidia serikali ya Lebanon kurudisha udhibiti wa maeneo yake ya kusini na mpaka wa Israel mwanzoni mwa miaka ya 2000. Vikosi hivyo vya UN vinajumuisha wanajeshi takribani 10,000 kutoka mataifa 50. Kufuatia kauli hiyo ya serikali ya Israel, vikosi vya walinda amani vimesema havitaondoka katika maeneo yaliyopo hivi sasa kwa kuwa wapo kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Mkuu wa vikosi vya walinda amani hao Jean Pierre Lacroix amesema kuwa vikosi vyake vitaendelea kukaa katika vituo vyao takribani 90 kutekeleza majukumu yao. Endelea kufuatia habari za kina za kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.